Hii ni news update ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika soko la mawasiliano maarufu kama simu 2000 hapa jijini Dar es Salaam wamefunga biashara zao na kuweka vizuizi na kufunga barabara, huku akizuia magari kuingia na kutoka nje ya kituo hicho cha daladala. Chanzo kikidaiwa ni kupinga uamuzi wa manispaa ya Ubungo kukabidhi eneo hilo lenye ukubwa wa mita za mraba 36,000 kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kwa ajili ya kujenga karakana ya mabasi ya mwendokasi ikiwa ni mbadala wa ile ya Jangwani. Wafanyabiashara hao wamesikika wakisema kuwa hawataki karakana bali wanataka soko lao libaki, huku wakiwa wamebeba mabango yanayomwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awatetee. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko amefika katika soko hilo na kusema kuwa amefika katika soko hilo ili kujiridhisha kama ni kweli wafanyabiashara wamefunga biashara zao na kuweka vizuizi vya kufunga barabara, ambapo ameshangazwa na walipozipata taarifa hizo na zile zinazodai kuwa soko hilo limenunuliwa na Mchina na kuhoji taarifa hizo wamezipata wapi.
Taarifa hizi zimetoka wapi? Kwa wafanyabiashara wenyewe. Wafanyabiashara, taarifa hizi za kwamba tumefikia muafaka DART wanatakiwa wachukue eneo hili, wao wamezipata wapi? Yaani hofu hii ya wao kufunga biashara zao walitangaziwa na kiongozi gani wa serikali kwamba eneo hili limebadilika matumizi na sasa linakwenda kwenye matumizi mengine ya kujenzi wa wanasema karakana? Taarifa hizi zimetoka wapi? Kwenye nyinyi katika taarifa zenu za kiuchunguzi mmepata wapi za kiutafiti? Tusaidiane hapa ili tuone, sababu sisi tumekuja kusikiliza baada ya kupata taarifa kwamba wafanyabiashara wenye maduka pamoja na baadhi ya wafanyabiashara wa bodaboda wanazuia daladala zisiingie ndani mawasiliano. Kwa tulichokuja kujiridhisha ni kuona hichi kinachozungumzwa, je, kwanza kina uhalisia kwamba shughuli zimezuiliwa kuendelea kutokana na malalamiko ya wafanyabiashara wenye vibanda katika soko hili la simu 2000.
Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuna ukweli wa 100% kuhusu minong'ono waliosikia wafanyabiashara wa soko hilo kufunga biashara zao, lakini hata hivyo RC Chalamila amesema bado swala hilo halijafikishwa ofisini kwake ili alitolee uamuzi.
Jambo la kwanza, ama siku nyingine, mimi kaka yenu nipo. Kuna jambo lolote limetokea, viongozi wenu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Kabla mjachukua maamuzi yoyote, jiridhisheni pia mkuu wa mkoa analijua hili. Kwa hiyo jambo la kwanza, pamoja na kwamba shughuli zingine zimesimama, nitakapoondoka hapa niendelee na hizi shughuli ambazo ziko hapa. Jambo la pili, hiki ambacho mmekisikia kama minong'ono ni kweli kwa 100% kipo. Ni kweli kwa 100% lisemwalo. Nafikiri mkuu wangu wa wilaya anakumbuka nilimwambia hivi, jadilini kwenye mikutano yenu ya wilaya, leteni kwenye mkutano ambao mimi ndio mwenyekiti kamati ya usalama mkoa, niwasikilize watu wa DART, niwasikilize watu wa LATRA kwa nini hawatoi hivyo vibali, alafu nitaweka kichwani mwangu, alafu tuone lina mashiko au halina mashiko. Kwa hiyo hivi ninavyowaambieni mpaka muda huu kwenye ofisi yangu pale bado halijaletwa.
Pengine maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.